بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake ametujumuisha tena katika muendelezo wa darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah mtukufu Mola wetu anatuwafikisha nacho. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake, kama alivyotukusanya mahala hapa, akatukusanye kwa fadhila zake katika pepo zake za Firdausi, tukiwa pamoja na mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na wazazi wetu na ahali zetu na vizazi vyetu. Innahu arhamur rahimin. Darasa letu linaendelea katika suratu An-Nahli, na leo kwa taufiki ya Allah tutaondokea katika aya ya 93, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walau shaa Allahu, lau angelitaka Mwenyezi Mungu kwa kutumia uwezo wake na kutumia nguvu zake, kama angelitaka Mwenyezi Mungu, laja'alakum ummatan wahida, angeliwafanya wanadamu wote kuwa ni umma mmoja, wote wakawa Waislamu wazuri, wote wakawa wanatekeleza twaa vizuri, wote wakashikamana na mafunzo aliyokuja nayo Bwana Mtume. Lau angelitaka Mwenyezi Mungu kutumia nguvu zake na uwezo wake, hilo lingeliwezekana.
Walakin, lakini yudhillu man yashau, Allah humwacha kupotea yule ambaye mwenyewe amechagua kupotea. Wayahdi man yashau, na Mwenyezi Mungu humpa hidaya yule anayetaka hidaya. Wala tusalunna, Allah anaapa anasema, wallahi mtaulizwa, amma kuntum taamalun, kutokana na yote ambayo mmekuwa katika dunia hii mkiyafanya. Yale yote mnayoyafanya kwa siri na kwa dhahiri, elewa hayo utakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Kama yakiwa mema Allah atakulipa, na yakiwa mabaya Allah atakulipa. Maneno kama haya Allah subhanahu wa ta'ala kama anamtaka mtume wake Muhammadi ajihurumie kwa kuwa pupa aliyokuwa nayo, namna alivyokuwa anataka umma wote uelekee katika twaa karibu yake. Katika lugha ya leo tunaweza kusema hata usingizi alikuwa hapati. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Neno harisun, mtume alikuwa na pupa kiasi cha kwamba tunaweza tukasema hapati usingizi kuona namna gani umma utasimama katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Aya hii kama kwamba anatakiwa ajihurumie, awe na wakati wa kuzungumza na ahali zake, awe na wakati wa kuzungumza na watoto wake, awe na wakati wa kupumzisha fikra zake, alale. Ndiyo maana ya aya kwamba anaambiwa mtume wetu na tunaambiwa sisi wafuasi wake, walau shaa Allahu, lau angelitaka Allah kwa kutumia nguvu zake, lajaalakum ummatan wahida, angeliwafanya nyinyi kuwa ummati mmoja. Imekuja katika surati Hudi kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema walau shaa rabbuka, lau angelitaka Mola wako, lajaala nnasa ummatan wahida, angeliwafanya watu wote kuwa dini moja. Kama anavyotufanya Mwenyezi Mungu watu wote lazima tule, kama alivyotufanya watu wote lazima tulale. Mambo mawili haya siyo ibada ya kupata thawabu, lazima tule, lazima tulale. Na kama angelitaka sote tuwe Waislamu kwa kutumia lazima, sote tungelikuwa Waislamu. Lakini ibada haifanywi kwa lazima. Ndiyo katika Suratul Insani anasema inna hadainahu sabila, huyu mwanadamu baada ya kumuumba na kumpa nyenzo za kuweza kujitambua, kama vile jaalnahu samian basira, anasema tumemuongoza katika njia. Ni yeye mwanadamu mwenyewe, imma shakiran wa imma kafura. Huu ni uhuru wake mwanadamu. Mungu amekuletea mtume kukufahamisha yeye ni mmoja, hana mshirika. Ukimwabudu utapata thawabu na fadhila zake moja, mbili, tatu.
Lakini usipoabudu itakukuta nakama zake 1, 2, 3. Uhuru kakuachia mwenyewe, unataka nini? Tayib, imekuja katika aya nyingine, waman yushaqiqi llaha warasula, mtu yoyote atakaye kwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu na mtume wake, atakaye kwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu na mtume wake, wayattabi'i ghaira sabili lmu'minina, akaamua kupita njia siyo njia wanayopita waumini, Allah anasema nuwallihi ma tawalla, uko anakoongoza mwenyewe tutampa sapoti. Kama ni mwanamuziki atakuwa mashuhuri duniani, kama ni mcheza mpira atakuwa Ronaldo wa pili duniani, kama ni mchawi atakuwa mchawi bingwa katika nchi fulani. Nuwallihi ma tawalla, kule atakokwenda Allah anasema atamsapoti, lakini kumsapoti kwake sio anaridhia. Mungu anasema baada ya hapo, wanusilihi jahannam, tutamtia katika jahannam, wasaati maswira, marejeo mabaya kabisa mwanadamu kurudi kuwa yeye ni mtu wa motoni, ni marejeo mabaya kabisa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume na anawaambia wanadamu, dini ya Uislamu halazimishwi mtu kwa bakora. Analetewa dalili kwamba ukifuata hili na hili utapata radhi za muumba wako, usipofata hili na hili utakwenda katika hilaki zake. Wewe mwenyewe chagua. Ndio walau shaa Allahu, lau Mwenyezi Mungu angelitaka, la jaalakum ummatan wahida, angeliwafanya wote kuwa ni watu wa aina moja. Ai lau shaa Allahu la khalaqa nnasa, angeliwaumba wanadamu bistiidadin wahidin, kwa maandalizi mamoja. Wajaalahum, akawafanya wanadamu hao ahala millatin wahida, watu wa dini moja, la yakhtalifuna, wasingelihitalifiana, wala yaftariquna, wala wasingelifarikiana. Lakini Allah hakulitaka hilo. Watu wangelisema mie nimeingizwa katika Uislamu kilazima tu, lakini hata siuamini wala siupendi. Kwa hivyo ndio Mungu katoa uhuru. Ukiingia katika Uislamu uingie baada ya kuridhika na yale yaliyomo ndani ya Uislamu. Hujaridhika nayo, umeridhika na yaliyo nje ya Uislamu. Ishi na yaliyo nje ya Uislamu, lakini kitakacho kwenda kukukuta, fala talumanna illa nafsaka, usije ukamlaumu mtu isipokuwa nafsi yako mwenyewe. Walakin yudhillu man yashau, lakini Mwenyezi Mungu humuacha kupotea yule anayetaka kupotea. Wayahdi man yashau, na umpa hidaya yule anayetaka kuongolewa na Allah subhana. Ay walakin iqtadat hikmatuhu, lakini imepelekea hikma ya Allah an yaturukahum, kuwaacha wanadamu likhtiyarihim, na maamuzi yao. Hikma ya Mwenyezi Mungu imepelekea kwamba Mungu awaache wanadamu na maamuzi yao. Nasun lisaada wa nasun lishakawa. Nasun lisaada, watu wengine watakuwa katika ubwana na heshima na utukufu. Wa nasun lishakawa, na watu wengine watakuwa katika ukorofi. Fayudhillu man yashau, kwa hivyo Mungu humuacha kupotea yule anayetaka kupotea, bikhudhulanihi iyahum, kwa kuwaacha mkono Mwenyezi Mungu watu hao. Adlan, kwa uadilifu wake Mwenyezi Mungu hataki amlazimishe mtu. Wayahdi man yashau, na umpa hidaya yule anayetaka hidaya, bitaufiqihi iyahum, kwa kule Mwenyezi Mungu kuwapa taufiki hao watu, fadhilan, kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tusalunna, Allah anaapa, wallahi mtakuja muulizwe, amma kuntum ta'malun, kutokana na yale ambayo mmekuwa mkiyafanya katika uhai wenu wa dunia. Katika yale yote tunayoyafanya katika dunia, uyafanye kwa siri, uyafanye kwa faragha, uyafanye kwa usiku wa kiza, lakini elewa yanarekodiwa, na siku ya Kiyama utakuja kuulizwa mbele za Mola wako subhanahu wa ta'ala. Amma kuntum ta'malun, ay thumma yas'alukum yawma alqiyama, kisha Mola wenu atakuja awaulize siku ya Kiyama, an jamii a'malikum, kutokana na matendo yenu yote. Fayujazikum, Allah atawalipa, ala alfatili walqitmir, atawalipa hata iwe kitu kiduchu mno, atawalipa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wanasema wanawazuoni, mtoto katika maisha yake ya tumboni, mtoto katika maisha yake ya tumboni mwa mama yake anategemea uhai wa mama yake, atakula kupitia mama yake, atakunywa kupitia mama yake, atapumua kupitia mama yake, atapumzika kupitia mama yake. Kwa ufupi, maisha ya mtoto katika tumbo yanategemea afya na uzima wa mama yake. Na mwanadamu baada ya kutoka katika tumbo la mama yake ataishi duniani kwa muda mchache sana, atakwenda katika tumbo jengine ambalo ni kaburi lake, au panaitwa barzakhi. Mahala hapo, mahala hapa, ili uweze kupata nafuu, ili uweze kupata pumzi, ili uweze kupata chakula, ni lazima chakula hicho utoke nacho hapa katika maisha ya dunia, ndiyo utakwenda kupata salama katika maisha ya tumbo, ambalo tumbo hili sasa ni ardhi au tumbo la samaki au tumbo la mnyama mkali, lakini mule katika tumbo lake ndiyo kaburi lako. Na kwa maana hiyo, chakula uondoke nacho hapa duniani kabla hujaingia pale katika kaburi. Chakula hichi kinayo masuala au kinazo kadi zake, ndio utaweza kuzipata chakula hicho hapo kaburini. Suala la kwanza, man rabbuka, uondoke naye hapa, Mungu wako nani? Unaingia kaburini, uondoke naye Mungu wako hapa duniani. Waman nabiyuka, utaulizwa mtume wako nani? Uondoke hapa duniani ufuatane kabisa na mtume wako. Wama imamuka, utakuja uulizwe kaburini wakati ukiishi duniani, kiongozi wako nani? Lakini utakuja kuulizwa wama ikhwanuka, ulipoishi duniani ndugu zako wewe walikuwa akina nani? Masuala haya uondoke nayo hapa duniani kwenda nayo kaburini, ndiyo kaburini kwako wewe kutakuwa salama. Kinyume na hivyo, kaburi litakuwa hufratun Min hufari nirani, litakuwa shimo miongoni mwa mashimo ya moto wa Jahannam. Tayib, wala tusalunna, elewa mtaulizwa, amma kuntum ta'malun, ay thumma yasalukum yawma alqiyama an jamii a'malikum fayujazikum ala alfatili walqitmir, atawalipa Mwenyezi Mungu hata kitu kiwe kidogo cha aina gani, mpaka mwanadamu aushangae uadilifu wa Mwenyezi Mungu, aseme mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, yote yamerekodiwa. Allah anasema wawajadu ma amilu, watayakuta yote walioyafanya. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Mola wako hatomdhulumu mtu hata mmoja, na wala hatomdhulumu hata kitu kimoja. Sawa. Imekuja katika aya nyingine, subhanahu wa ta'ala anasema wanadhau lmawazina alqista, siku hii ya Kiyama kutakuwa na mizani ya aina yake, sio mizani ya kidunia. Ataweka mizani ya uadilifu. Fala tudhlamu nafsun shay'a, hakuna mtu atakayedhulumiwa siku hiyo. Kwa hivyo angalia machumo unayoyachuma, angalia maisha unayoishi. Unafikiri kama utafunika macho leo, Mola wako subhanahu wa ta'ala kwa matendo uliyokuwa unayatenda, je, Allah atakuwa yuko radhi na wewe? Hasibu nafsaka kabla an tuhasab, hisabu mwenyewe nafsi yako kabla hujahisabiwa. Tayib, wala tattakhidhu aymanakum dakhalan bainakum. Allah akiendelea kutuelekeza, na hasa wale watu wenye tabia ya kuwapa, alafu viapo vyao hawavitekelezi vile walivyoviapa. Allah anasema wala tattakhidhu aymanakum, msivifanye viapo vyenu dakhalan bainakum, msivifanye viapo vyenu kuwa ni njia ya kupitia kuwafanyia hadaa wenzenu, ili wenzenu wakuaminini kwamba nyinyi ni wa kweli. Mnajaribu kuwapa kuwaaminisha, lakini uhalisia mtu anaapa, lakini akiamini kabisa mimi sitatekeleza ninachokiapia. Allah analikataza hilo. Wala tattakhidhu, msije mkavifanya aimanakum, viapo vyenu, dakhalan, kuwa ni njia ya kupitia kuwahadaa watu, bainakum, kati yenu. Mungu hataki kutumia ima kitabu chake au majina yake au sifa zake, mtu akaapa kuwaaminisha watu kwamba yeye atakuwa mkweli, kumbe anawafanyia hadaa. Mungu hilo halitaki. Kama watu wanafanya hivyo, waelewe hawamridhishi Mola wao subhanahu wa ta'ala. Kararahu, maneno haya Mungu ameyarejea tena, taakidan, kwa ajili ya kutilia mkazo, wa mubalaghatan, na kwenda mno Mwenyezi Mungu, fi taadhimi sha'ani luhudi, katika kutukuza suala zima la ahadi. Ukiweka ahadi uitekeleze. Ai la taaqidu al-aimana, msije mkafunga viapo, watajaluha khadi'atan, alafu mkavifanya viapo hivyo kuwa ni udanganyifu, wa makran, na njama na mipango, taghuruna biha, ili mupate kuwahadaa annasa, muwahadae watu, litahsulu ala baadhi manafii dunia alfania, munaapa kwa kuwahadaa watu kwa madhumuni muweze kupata maslahi ya dunia, ambayo maslahi yenyewe kiuhakika siyo maslahi ya kudumu. Watu walikuwa na mamali wangapi? Wamejenga majumba mangapi? Wameyaacha mengine kabla ya kuhamia. Wengine wamewahi kupaka mpaka rangi, wakaweka viyoyozi vote, wakaondoka walioyajenga majumba hayo. Kuna watu walifika katika uongozi, wakafika vyeo vikubwa vikubwa, wakafanya dhulma kuwadhulumu waliokuwa chini yao, wakawatesa na kuwapoteza wenzi wao. Lakini leo wako wapi? Wamepotezwa na wao katika ardhi. Ndiyo anasema Mwenyezi Mungu, litahsulu ala baadhi manafii dunia alfania. Musiache kutekeleza viapo eti kwa mikakati na mipango mnataka mufanikiwe kupata maslahi ya dunia. Maslahi ya dunia siyo lolote, si chochote. Fatazilla qadamun, itakuwa sababu ya kuja kuteleza nyayo, baada thubutiha, baada ya kuwa ilikuwa imeshathibiti katika njia ya haki. Mtu akiapa, mtu akiweka ahadi, alafu akawa haheshimu kiapo, akawa hatekelezi ahadi, huyo mtu anakuwa ameshateleza kutoka katika Uislamu na kwenda katika ukafiri. Ndiyo anatuambia Mungu, fatazilla qadamun, itakuja kuwa sababu ya kuteleza nyayo, baada thubutiha, baada ya kuwa nyayo ilikuwa imeshajikita na kuthibiti katika twaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratu Tauba, Allah mtukufu Subhana anasema, yahalifuna lakum, hawa watu wasiokuwa wa kweli wanaweza wakaapa kuwaapia nyinyi. Yahalifuna lakum, wataapa kuwaapia nyinyi. Kwa madhumuni gani wanaapa? Litardhau anhum, ili nyinyi mridhike nao, muwaone kuwa ni watu wa kweli. Wametaja majina ya Allah, wamenyanyua misahafu ya Allah, wameapa kwa majina ya Allah na sifa zake. Wanafanya hivyo litardhau anhum, ili nyinyi muwaridhie, muwaone ni watu wa kweli. Mungu anasema fa in tardhau anhum, kama nyinyi mtaridhika kwa viapo vyao vya uongo, fa inna Allaha la yardha anil qaumil fasiqin, Mungu hawezi kuwa radhi na watu wahuni wanaotumia majina yake, wanaoapa kwa viapo vya vitabu vyake, alafu hawaishi na vile viapo vyao. Mungu hawezi kuwaridhia hata kama nyinyi waliokudanganyeni mtawaridhia. Tayib, fatazilla qadamun, zitakuja kuteleza nyayo, baada thubutiha, baada ya kuwa zilishathibiti. Ay fatazilla aqdamukum an tariqi listiqama, zitaondoka katika njia ya sawasawa. Wa amma hajjati lhaqi, zitaepukana katika muongozo wa haki. Baada rusukhiha fihi, baada ya kuwa ilikuwa zishazama. Qala Ibn Kathir, Imamu Ibn Kathir anasema hadha mathalun, huu ni mfano, liman kana ala listiqama, kwa yule mtu ambaye atakuwa katika dini ya sawasawa. Fahada anha, alafu akakengeuka, wazalla, akateleza, an tariqi lhuda, akaiacha njia ya uongofu, bisababi limani lhanitha, Kwa sababu ya imani zile za kugeuka na kurudi nyuma nyuma, almushtamilati ala saddi, imani ambayo inashikamana na kuwazuia wengine an sabilillah, wasiifuate njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Lianna alkafira, kwa sababu kafiri, idha raa almu'mina, akimuona muumini, qad ahadahu, ambaye amempa ahadi, thumma ghadara bihi, kisha yule muumini akamfanyia khadaa yule kafiri, lam yabqa lahu wuthuqun fi dini, huyu kafiri hamuamini tena yule Muislamu na kuiamini dini ya Kiislamu kuwa dini ya haki. Yule bwana aliniahidi kitu fulani mpaka akaapa, labda akanyanyua msahafu, lakini kumbe si mkweli, amevunja ahadi na makubaliano. Anaondoka yeye, anamuacha huyu aliyo Muislamu, anausema Uislamu sio dini ya watu wenye kuaminika. Kwa hivyo kuna watu katika Uislamu wanawafanya wasiokuwa Waislamu wasiingie katika Uislamu kwa sababu ya tabia zao chafu. Wale Waislamu wabovu wanawafanya wasiokuwa Waislamu wauone Uislamu kuwa ndio dini chafu. Na kwa maana hiyo, siku hizi Mungu akikuletea mtu anataka kuingia katika Uislamu, mwambie ingia katika Uislamu kwa kuufata Uislamu. Usiingie katika Uislamu leo kwa kuangalia Waislamu wa leo. Waislamu wa leo 80% hawaishi na Uislamu. Mwambie hivyo. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo kuna watu wanawazuia watu kuingia katika Uislamu bila ya wao wenyewe kujua kwamba mimi ni kikwazo cha mtu kuingia katika Uislamu. Kwa nini? Lianna alkafira idha raa almu'mina qad ahadahu thumma ghadara bihi lam yabqa lahu wathuqun, hawi tena na imani fi dini, katika dini yenyewe. Fayasudda bisababihi ani dukhuli fil islam, anawazuia yule mtu kwa sababu ya kule kutokutekeleza ahadi, ya kuto kukifanya kiapo kiwe na heshima, anawafanya watu wasiingie katika Uislamu. Walihadha, kwa sababu hiyo, qal Allah mtukufu amesema, watadhuku asua, kwa sababu hiyo basi mutaonja adhabu. Kuwafanya watu wasiingie katika Uislamu. Watadhuku sua, mtaionja adhabu, bima sadadtum an sabilillahi, kwa sababu ya kule kuwazuia watu nyinyi wasiingie katika dini ya Uislamu. Nyinyi kwa kuwa ni sababu Waislamu ni makafiri hauingii katika Uislamu, basi siku ya Kiyama nyinyi mliokuwa kikwazo watu wasije katika Uislamu, adhabu itakufikeni. Kwa sababu gani? Watu wanatuangalia sisi Waislamu kabla ya kuuangalia Uislamu wenyewe. Huko kwa wenzetu maswahaba matabii, ilikuwa mtu akiwa Muislamu dunia nzima inajua Waislamu wanaishi hivi, Waislamu wana sifa hii. Kwa hivyo mtu akiwa anakuja tu katika mji huu, mji wa Waislamu, anaona mambo tofauti na kule alikotoka. Lakini leo hata tukisema Zanzibar tuko 99%, huyo mtu mwache atoke Arusha, mwache atoke Kigoma, mwache atoke Shinyanga, alafu aje kwetu, aje kuangalia huo Uislamu, sehemu kubwa hatoona tofauti, ataona mazingira ni yale yale, mabaa yako vile vile, zinaa ziko vile vile, dhulma ziko vile vile, watu kutembea uchi kuko vile vile. Kwa hivyo yawezekana sisi tukawa tunawazuia watu wasiingie katika Uislamu.
Tunakwenda pamoja. Watadhuku sua bima sadadtum ala an sabilillah, kwa sababu ya kuwazuia watu wasiifuate njia ya Allah mtukufu subhana. Ayusibukumul iqabu dunyawi, itawafika adhabu ya hapa hapa duniani, alajil, ya haraka haraka, alladhi yasuukum, ambayo itawaudhi, lisaddikum ghairakum, kwa lile tendo la kuwazuia wengine, ani'tinaqil islam, wasiukubali na kuufuata Uislam, bisababi naqdhi luhudi, kwa sababu ya nyinyi kutokutekeleza ahadi. Walakum adhabun adhim, adhabu ya dunia itakuwa mwanzo tu, lakini mtathibitikiwa na adhabu nzito siku ya Kiyama. Ay walakum fil akhirati adhabun kabirun fi nari jahannama, mtapata adhabu kubwa katika moto wa Jahannam. Subhanahu wa ta'ala anasema hivyo. Kwa ufupi aya hiyo bado Allah anasisitiza ahadi ziheshimiwe, viapo viheshimiwe. Isiwe mtu anaweka ahadi alafu atekelezi, isiwe mtu anaapa alafu kiapo hakipi heshima yake. Utakuwa na mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, hukutekeleza ahadi na kiapo. Jambo la pili, unawafanya watu wengine wasiuamini Uislamu kupitia wewe. Tunafahamiana? Ndiyo pale tunapohimizana. Wakati mwingine huwa tunawapata akina dada, Mwenyezi Mungu amewaumba vizuri, lakini sio Waislamu. Huwa tunawapiga kampeni, ingia katika Uislamu nitakuoa. Unampa ahadi nzuri, unamtoa katika familia yake. Kwanza kuna fadhila kubwa za kumtoa mtu katika ukafiri. Mtume anasema, anamwambia Ali ibn Abi Talib, la an yahdia bika Allahu rajulan wahida, Mungu akimpa hidaya kupitia wewe mtu mmoja, hilo jambo ni kheri kwako wewe kuliko hata kutoa kundi la ngamia wale wenye thamani. Lakini sasa tatizo tulilonalo, kumbe wale huwa hatuwasilimishi kwa kuwataka tuwalee na kuwafanya Uislamu wa upende, bali tunakaa nao miezi miwili, miezi mitatu, imezidi miezi sita, baadaye anakuja kukutana na mateso na machungu na maumivu kiasi cha kwamba anajuta, kwa nini nimekuja katika Uislamu. Hatimaye ndoa inakatika kwa bahati mbaya, na yule mtoto ndiyo ananing'inia, anarudi katika dini yao, kwamba wewe ndiyo uliomfanya sasa artadi yule. Utakwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana na kuufanya hata kama kuna msichana mwingine anataka kuingia katika Uislamu, auone Uislamu ni dude moja katili sana, dude moja halina huruma, dude moja halina msaada, dude moja halina upendo. Tayib, watadhuqu sua bima sadadtum an sabilillahi walakum adhabun adhim. Mwenyezi Mungu anasema mtathibitikiwa na adhabu kubwa nzito siku ya Kiyama. Baada ya hapo, Allah anaendelea kutoa maelekezo na nasaha. Anasema wala tashtaru biahadi llahi thamanan qalila, kwa maana msibadilishe yale makubaliano ya Allah mliyokubaliana nayo, msibadilishe kwa kuangalia maslahi machache ya dunia. Ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, huo ni mkataba, ni ahadi, kwa maana katika maisha yako utaishi na yale yote yaliyokuja Na ashhadu an la ilaha illa Allah, na yaliyokuja na ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Maneno mawili haya yamekuja na kheri zako za dunia, yamekuja na kheri zako za akhera. Kwa hivyo ukisha kutamka shahada, chunga sana yale anayoyaridhia Mwenyezi Mungu ndiyo uishi nayo. Kwa hivyo Allah anasema wala tashtaru, wala msibadilishe, biahadillahi, kwa yale makubaliano mliyokubaliana na Allah, msiyabadilishe thamanan qalila, kwa kuchukua maslahi madogo ya dunia. Ay la tastabdilu ahada Allahi wa ahada rasulihi bihutami dunya alfania, kwa ajili ya kukusanya mapato ya dunia, mapato ambayo ima yatakwisha baada qalil au utakwisha wewe ulio unayakusanya baada qalil. Kuna watu walikusanya mamali mengi, baada ya muda mfupi wakafilisika, na kuna watu wamekusanya mamali mengi, lakini baada ya muda mfupi wakafa waliokusanya hayo mamali. Kwa hivyo dunia vyovyote itakavyokuwa sio mahala mtu pa kujilimbikizia akaona ndiyo mahala pa kuwekeza. Wekeza akhera. Mtume sallama anasema mali yako wewe na cha kukusaidia wewe ni kile ambacho Mwenyezi Mungu kakupa taufiki. Kama kukitumia umekitumia, kama kukitolea sadaka umekitolea sadaka, hicho ndiyo chako. Lakini ulichoweka mabenki hicho cha warithi wako, sio chako. Tai. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuelekeza hivyo, innama inda Allahi, hakika si vingine malipo, neema na kheri zilizo mbele za Allah subhana, huwa khairun lakum, hizo ndiyo bora kwenu, in kuntum ta'lamun, kama mnajua basi la kulipigania mtu akhera yake. Maisha yako ya dunia, angaika tu kupata riziki zako za halali, isifike mahala ukadhulumu, isifike mahala ukaua, eti lazima mie niwe na mali vyovyote iwe, eti mimi lazima niwe kiongozi vyovyote iwe. Elewa, dunia si mahala pa kupigania katika hali kama hiyo, utapaacha. Na ukitaka kujua utapaacha, wewe katika nafasi uliopo sio wa mwanzo, wameshapita wengine. Huo ni ushahidi wa kwamba na wewe utapapita hapo. Kila mmoja wetu alijue hilo. Innama inda Allahi huwa khairun lakum in kuntum ta'lamun, ay ma inda Allahi min al-ajri wathawabi, malipo na thawabu, khairun lakum min matai dunya al-ajil, kuliko haya maneema ya dunia ambayo tunayatumia hivi sasa. Idha kuntum ta'lamuna alhaqaiqa, lakini hili mtalifahamu ikiwa mnajua uhakika maneno haya yanasemwa na nani, maneno haya yamesemwa kwa madhumuni gani. Mnaweza mkafahamu kwamba mwenye aliyeumba dunia anatuambia dunia si lolote, si chochote. Sawa eh? Tayib, aya zinaendelea. Subhanahu wa ta'ala anasema wala najziyanna alladhina sabaru, Allah anasema tutawalipa wale waliokuwa na subra, wakaishi kwa subra ya kutekeleza taa ya Allah, wakaishi na subra ya kuepuka makatazo ya Allah. Kama huna subra huwezi kuwa na taa, kama huna subra huwezi kuyaepuka maasi. Mungu atawalipa wenye subra ajrahum, malipo yao, biahsani ma kanu ya'malun. Tayib, meruka eh? Ndiyo, innama inda Allahi huwa khairun lakum in kuntum ta'lamun, kama mnajua. Ma indakum, Kile ambacho munacho, hata kama mtakuwa nacho cha kiwango gani, yamfadu, kinakwenda kumaliza. Yamfadu ni fi'lu mudhari, maana yake hata kama utaishi nacho miaka 200, lakini yamfadu. Kama una uhai yamfadu, kama una maguvu yamfadu, kama una afya yamfadu, kama uko katika utawala yamfadu, kama vyovyote ulivyo tajiri yamfadu. Ma indakum yamfadu, mulivyo navyo vinakwenda kumaliza, vinakwenda kumaliza. Wama inda Allahi baqin, lakini vilivyopo mbele za Allah ni vyenye kubaki na kuendelea. Ismu fa'il kwa maana ya uendelevu. Baqin, vilivyo kwa Mwenyezi Mungu ni vyenye kuendelea na kudumu milele na milele. Ay ma indakum ayuha nnas fa innahu fanin zailun, vitaondoka. Wama inda Allahi fa innahu baqin daimun, ni vyenye kudumu na kuendelea milele na milele. La nqitaa lahu, havina kufika mwisho, wala nafada, wala hakuna kumaliza. Faathiru ma yabqa ala ma yafna, basi fadhilisheni kuvipigania mupate vile vinavyobaki milele kuliko kupigania hivi vinavyokwisha baada ya muda mfupi. Sawa? Pigania vile vinavyobaki milele, pigania vitakavyokukubeba kaburini mwako, pigania vitakavyokwenda kukubeba wakati wa hisabu zako, pigania vitakavyokuvusha salama wakati wa kupita katika sirata yako. Hivi ndiyo vya kupigania kesha, kama alivyomwambia Mwenyezi Mungu mtume wake, kumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Zikaendelea aya, lakini Mungu anamwambia mtume wake, simama wakati wa usiku kuyapigania kupata hayo yaliyoko mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ukisha kupata riziki yako na watoto wako, alhamdulillahi, wakati uliobaki tumia kuwa karibu na Mola wako. Lete dhikri, lete tasbihi, lete tahmidi, lete tamjida, zile tamjidi zile, lete salatu ala nabi, soma Qur'ani. Hata kama umeishia idha jaa, basi we anza suratul Fatiha mpaka idha jaa. Siku moja rudia mara 20 hapo. Katika idha jaa kuna herufi ngapi? Ili hali herufi moja ina thawabu 10. Idha jaa peke yake ina herufi ngapi? Tabbat yada nayo ina herufi ngapi? Kul huwallahu nayo ina herufi ngapi? Almuawadhataini ina herufi ngapi? Ukiparejea hapo kwa siku moja mara 10 umekusanya thawabu ngapi? Tayib. Wala najizianna alladhina sabaru, Allah anasema tutawalipa wale walio na subra, ajrahum, tutawalipa malipo yao, biahsani ma kanu ya'malun, malipo mazuri kutokana na yale mazuri waliokuwa wakiyafanya katika dunia yao. Ay wala nuthibanna as-sabirina biafdhal aljazai, kwa malipo bora kabisa. Wanuutihimul ajra alwafia, tutawapa malipo ya kutosha, ala ahsanil a'mali, kwa yale mazuri walioyafanya, maa tajawuzi ani sayiati, vile vile tutawasamehe makosa. Wa hadha wa'adun karimun bimanhi afdhalil jazai, ahadi tukufu kwa kupewa malipo bora, ala afdhalil amal, kwa matendo yaliyo bora, liyakuna aljazau, ili yapate kuwa malipo, ala ahsanil amal, kulingana na yale matendo mazuri, duna siwahu, kinyume na malipo mengine yasiyokuwa hayo. Wa kullu dhalika bifadlillah, Yote hayo ni kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, wewe ni wa Mungu, kakuumba Mungu, mali kakupa Mungu, alafu anakwambia nitakulipa ikiwa utakuwa tayari kutoa pesa kwa ajili ya dini yangu. Nitakulipa ikiwa uko tayari kutoa uhai wako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Uhai wako wenyewe ni mali yake, mali aliyokupa ni mali yake. Alafu anakwambia inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum bi anna lahum aljanna. Mungu anakulipa pepo kama kwamba anakupa tu, kila kitu ni chake mwenyewe. Angalia utukufu na ihsani zake Allah kwako. Tayib, Allah anaendelea kusema man amila salihan, atakayefanya matendo mazuri, min dhakarin, awe mwanamume, au untha, au mwanamke, wa huwa mu'minun, kwa sharti ya kwamba ili iwe amali njema lazima mfanyaji wake kwanza awe na sifa ya kuwa ni mu'min. Kafiri hawezi kufanya amali ikaitwa amali njema. Ili iitwe amali njema, mwenye kuifanya amali hiyo lazima awe na sifa ya kuwa yeye ni mu'min. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, kwa sharti ya kwamba awe mu'min. Ay man fa'ala salihati dhakaran kana au untha bisharti limani, kwa sharti ya kwamba mtu mwenyewe ni mu'min. Allah anachukua ahadi, anasema falanuhuyiyannahu hayatan tayyiba, huyo mtu tutamweka katika dunia atakuwa na maisha bora. Hayatan tayyiba, hakuna maisha bora Waislamu kama watu hawana imani. Hakuna maisha bora Waislamu kama watu hawafanyi matendo mema. Kauli zitasemwa nyingi kwamba maisha bora kwa kila mtu, maisha bora kwa kila tawi, lakini uhalisia hauwezi ukapatikana maisha bora kama watu hawakuwa waumini alafu wakawa wanatenda matendo mema. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Lakini inawezekana ukapewa ahadi na mtu mwingine, hii ukaiona feki, ahadi ya huyo ndio ukaiona sawa sawa, mwaka huu tutakunywa maziwa kupitia katika mifereji. Kwa nini fulani kasema? Mungu anasema hakuna maisha bora kama hakuna imani na matendo mema. Nchi yoyote itakayojaa maasi hakuna maisha mema hapo. Huo ndio uhalisia ndugu zangu, eh? Na haya maneno matamu matamu yalishapita huko yamepita bure bwana, hayawezi kutekelezeka hayo. Tumefahamiana? Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min. Neno wa huwa mu'min, kuna aya kule Allah anasema falaqtahamal aqaba wama adraka mal aqaba fakku rakabatin au it'amun fi yawmin dhi masghabatin yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Haya ni matendo mazuri haya, lakini hayafanye haya thumma kana minalladhina, awe katika watu walio na imani. Ukifanya hayo ndiyo itakuwa hiyo falaqtahamal aqaba, kama ni kizingiti cha kwenda peponi, ndio utakuwa unakiuka kwa kufanya matendo mema. Bila ya kufanya matendo mema huwezi, kama wanavyosema watu wengine, kwenda mbinguni. Huwezi kwenda mbinguni. Tumefahamiana? Huwezi kwenda peponi, eh? Tayib. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, anasema falanuhuyiyannahu hayatan tayyiba, ay falanuhiyannahu fi dunya hayatan tayyiba bilqanaati. Kwanza tutampa sifa ya kutosheka. Hakuna kitu ambacho kinasumbua katika dunia kuliko kitu ambacho watu wamekikosa kinachoitwa kanaa. Kukinai jamani, Kutosheka jamani, hili jambo hili, subhanallah. Kwa hivyo mwenye kushikamana na matendo mema, jambo la kwanza analopewa na Mola wake alqanaa, anapewa kukinai, wa rizqa alhalala, anapewa riziki za halali, watawfiqa, alafu Mungu anampa taufiki lisalihil a'mali, ya kufanya matendo mazuri. Qala al-Hasan, Hasan yeye anasema la tatibu alhayatu li ahadin, hayawi maisha mazuri kwa mtu yoyote, hawezi kuwa na maisha mazuri mtu yoyote, illa fil janna, isipokuwa maisha mazuri yatakuwa peponi. Yeye anatuambia hivyo, liannaha hayatun bila mautin, kwa sababu maisha ya akhera ni maisha ambayo ni uhai bila ya kufa, wa ghina bila faqirin, na utajiri bila ya kufukarika, wa sihatun bila saqamin, na afya bila ya kugonjwa. Maisha yatakuwa mazuri tu. Wa saadatun bila shakawa, unakuwa mtukufu bila ya kuwa mkorofi. Huyu mwana wazuoni mwingine anapita hivyo, lakini kauli ya mwanzo ya Ibn Abbas hiyo ndiyo kauli wanawazuoni wanaichukua kwamba hakuna maisha hata hapa duniani hayawezi kupatikana maisha bora kama watu hawajaishi vile anavyotaka Allah subhana, kwa sababu aya nyingine ina tafsiri, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakaye kwenda kinyume na miongozo yangu katika dunia yake atakuwa na maisha ya tabu tu. Anaweza akawa na mapesa mengi, badala ya kulala apate upepo mzuri, jumba lake ndio litazungushwa mamoto, kutani mote moto. Ushafahamu eh? Siku hizi majumba yote baada ya mlinzi mlangoni hatoshi. Ushafahamu? Lazima mule katika lile linaitwa fence eh? Ni moto ya umeme izunguke kule. Hata ikitokea tatizo la kwenda kumuokoa mkazoe majivu tu kupeleka mwana kwerekwe. Hiyo yote shida, hiyo yote ni shida tu, sio raha hata kidogo. Mtume anatuambia tukilala tuzime moto, kwa sababu moto adui yetu. Sie tukilala tunawasha moto kwa sababu vibaka wasije kuchukua vyetu. Umefahamu? Wala najziannahum, Qiyama Allah anaahidi tutawalipa watu hao ajrahum, malipo yao, bi ahsani ma kanu ya'malun, kwa yale mazuri waliokuwa wakiyafanya katika dunia. Ay wala najziyannahum fil akhirati bijazain ahsana a'malihim, kwa malipo mazuri, bijazai ahsani a'malihim, wama akramahu min jazain, uzuri ulioje na utukufu ulioje wa malipo. Imekuja katika hadithi ya Mtume sallama anasema, qad aflaha man aslama, kwa hakika amefanikiwa mtu aliyomuislamu anayeishi kwa miongozo ya Mola wake. Huyu mtu amefanikiwa kila jambo analotaka kulifanya, kwanza anamuuliza Mola wake ni halali. Anapotaka kwenda anamuuliza Mola wake hapa ni halali. Anachotaka kunywa anamuuliza Mola wake ni halali. Akitaka kukidhi shahawa anamuuliza Mola wake hapa ni halali. Ndio aslama. Mtume anasema qad aflaha, kwa hakika amefanikiwa man aslama, yule aliyosalim amri akawa anaishi na miongozo ya Allah. Alafu waruzika kafafa, akaruzukiwa cha kumtosheleza. Alafu waqannaahu Allahu bima atahu, na Mwenyezi Mungu akamkinaisha kwa kile alichompa. Akakinaishwa huyo mtu na kile alichopewa na Mola wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutupa miongozo. Anasema fa idha qara'ata alqur'ana, Unapotaka kusoma Qur'ani, fa idha qara'ata alqur'ana, fa idha aradta tilawata alqur'ani, unapotaka kusoma Qur'ani, fasta'idh billahi, kwanza taka hifadhi kwa Allah mtukufu subhana, akuhifadhi akulinde mina shaitani rajim, na vituko vya sheitani aliyowekwa mbali na rehma za Allah. Kwa sababu gani? Kama hujapata ulinzi wa Mwenyezi Mungu, hii Qur'ani ina siri kubwa, hii Qur'ani ina mazingatio na faida nyingi, lakini sheitani akija akakaa kati baina yako na kisomo chako, itasomwa Qur'ani wewe hupati chochote, au wewe mwenyewe utasoma Qur'ani bila ya kufaidika na chochote. Kwa sababu gani? Hapo kati yuko sheitani anakufanya usizingatie. Unaweza ukasoma hata juzuu nzima, lakini usipate mazingatio ya chochote. Ndiyo Mwenyezi Mungu anatuambia njia za kupata usalama na Ibilisi laanatullah, anatupa njia za kupata kinga ili tukiisoma Qur'ani tuweze kupata mazingatio na ufahamu wake. Anatuambia fa idha qara'ata alqur'ana, unapotaka kusoma Qur'ani, fasta'idh billahi, taka ulinzi kwa Allah mtukufu, mina shaitani rajim, akuhifadhi na sheitani aliyowekwa mbali na rehma za Allah. Ay fas'alillaha an yahfidhaka, muombe Mwenyezi Mungu akuhifadhi, min wasawisi shaitan wa khutaratihi, kutokana na wasiwasi za sheitani na pepesi pepesi zake na khatari zake. Kaila yuwaswisu laka, ili asije kukutia wasiwasi inda alqiraa, wakati wa kuisoma Qur'ani, fayasuddaka, ikawa ni sababu ya kukuzuia an tadabburi alqur'ani, usiweze kufika mahala kuizingatia Qur'ani, wal amali bima fihi, na usiweze kufikia mahala kuifanyia kazi Qur'ani, ujumbe na maagizo iliyokuja nayo, ili uweze kupata mazingatio katika Qur'ani, uweze kuifanyia kazi Qur'ani. Unapotaka kusoma Qur'ani, fasta'idh billah. Haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhana juu ya lain ash-shaytan. Anaendelea kusema Allah, innahu, hakika ya sheitani, laisa lahu sultanun, hana uwezo, hana mamlaka, hana nguvu, hana pawa, ala alladhina amanu, kwa wale walioamini kikweli kweli, sheitani hawawezi. Sheitani hawawezi watu walioamini kikweli kweli. Ay laisa lahu sultan wa qudratan ala almu'minina bilighwai, kwa kuwapoteza, walkufri, liannahum fi kanafi rrahman, kwa sababu waumini wanaishi katika kava na ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu akiwa katika kanafi ya Mwenyezi Mungu, basi huyo mtu hawezi kuchezewa na ibilisi wala hawezi kuchezewa na yoyote yule katika dunia hii. Tayib, wa ala rabbihim yatawakkalun, na wale watu ambao wanamtegemea Mola wao, ibilisi hawezi kuwachezea. Ay ya'tamiduna ala Allah fima nabahum min shadaidi, katika yale yatakayowaswibu katika shida. Innama sultanuhu, hakika si vingine sheitani ana mamlaka na ana serikali kamili na ana uwezo wa kuwaendesha anavyotaka yeye. Ala alladhina yatawallaunahu, kwa wale watu ambao waliomkumbatia sheitani, waliomfanya rafiki sheitani, waliomfanya mwenzao sheitani. Hawasafiri mpaka wakapige bao, Hawendi kuoa mpaka wakahesabu nyota, hawafanyi hili mpaka wenye kwenye vibanda wakatambike. Hawa sheitani anawafanyia atakalo. Mara hii usisafiri mpaka ulete ng'ombe mweupe, atatafutwa ng'ombe mweupe apatikane, kwa sababu bwana mkubwa akasema apatikane ng'ombe mweupe. Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu, ay innama tasallutuhu wa saitaratuhu ala alladhina yuti'unahu wayattakhidhunahu lahum waliya, ambao wao wameamua kumfanya mpenzi. Walladhina hum bihi mushrikun, na wale watu ambao kwamba wamekuwa kwa sheitani wanamshirikisha naye Mwenyezi Mungu, hao ndio sheitani anawafanya anavyowataka. Imekuja katika sura ya 17, sura ya 15 aya 39, kama nitakuwa sijakosea, anasema subhana inna ibadi laisa laka alaihim sultanu, waja wangu wewe huna mamlaka ya kuwaendesha wala uwezi ukawapoteza njia, illa man tabaaka man tabaaka, isipokuwa yule atakayekufuata wewe, minal ghawina, katika wapumbavu kama wewe, hao ndio utakaoweza kuwachezea. Imekuja katika aya nyingine, inna ibadiya, hakika ya waja wangu, laisa laka alaihim sultan. Kwa nini hana mamlaka sheitani? Wakafaa birabbika wakila, kwa sababu Mungu anatosha kuwa hafidhi na msimamizi wao. Kwa hivyo watu wanaosimamiwa na Allah, sheitani hawezi kuwa na mamlaka. Tunamaliza kwa aya hiyo fa idha qara'ata alquran, unapotaka kusoma Qur'ani, fasta'idh billah, soma a'udhu billahi minash shaitani rrajim, isome aya hiyo ujihifadhi na vituko vya lain. Innahu, huyo ibilisi, laisa lahu sultanun, hana mamlaka na uwezo wowote, ala alladhina amanu, kwa wale walioamini kikweli, wa ala rabbihim yatawakkalun, na wakawa Mola wao ndiyo tegemeo lao. Innama sultanuhu, mamlaka na serikali ya sheitani iko kwa akina nani? Ala alladhina yatawallaunahu, kwa wale ambao walioamua kumkumbatia. Walladhina hum bihi mushrikun, ay bisababi ighwaihi asbahu mushrikin, kwa sababu ya upotevu wa sheitani kuwapoteza watu, mwishowe wamekuwa washirikina. Allahumma ya rabbana wa ya maulana wa ya khaliqana nas'aluka alhifdha wassalamata min kaidi a'daina. Allahumma kun lana wa la takun alaina warudda kaida a'daina min al-insi wal jinni fi nuhurihim wamazziq jam'ahum washattit shamlahum. Allahumma man arada bina min al-insi wal jinni bisu'in farduduhum fi imtikasi wa qulubuhum fi waswasi wa awbiquhum min ar-rijli ila ar-rasi birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.